Naam, kinachoendelea hapa si mkutano wa kijiji wala si mkutano wa kisiasa, bali ni shangwe na nderemo za wakazi wa maeneo haya ya kijiji cha Kaunda, halmashauri ya Buchosa, wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza, ambao wanafurahia mara baada ya maafisa kutoka katika mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA kumnasa mamba aliyekuwa akiwasumbua wanakijiji hawa kwa kula mifugo yao pamoja na kutishia usalama wa maisha yao katika kijiji hiki. Tizama video hii kuona namna ambavyo safari ya kwenda kumkamata mamba huyu ilivyokuwa. Na huu ni ushuhuda wa wanakijiji hawa wakieleza namna ambavyo mamba huyu aliwasumbua hadi kupelekea kumuita mamba mtata, na sasa wanasherehekea mara baada ya TAWA kumnasa.
Naitwa Athumani Yusuf Wambura, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kaunda. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wetu wa wanyamapori. Mnyama huyu unayemuona hapa mbele yako ni mnyama hatarishi sana katika maisha ya binadamu. Mnyama huyu amejitokeza takriban kama wiki moja hivi katika maeneo yetu haya ya mwaro huu wa Kaunda. Amekuwa akionekana nyakati za jioni, nyakati za usiku, lakini la ajabu alianza sasa kushika bata, mbwa, ikawa ni tishio sasa. Tukawa tunajaribu kufukuzana naye hivyo hivyo. Lakini baada ya kuwa nimetoa taarifa kwa viongozi wangu, mheshimiwa diwani, lakini naye akanisapoti, tukatoa taarifa kwa hawa watu wa maliasili, kwa muunganiko wa pamoja, jambo hili limepata mafanikio. Niseme tu kwamba nawapongezeni sana hawa ndugu zangu wa maliasili. Kwa kweli jambo lilifanya ni kubwa sana kwa wananchi wetu. Kwa namna moja au nyingine tumepata amani baada ya kuwa wamefika na kumua huyo mnyama. Angalieni umma huu ulioko hapa, umekuja kujihakikishia kwamba je, kweli ameuawa? Napenda kuwapongeza sana.
Kwa majina ninaitwa Rehema Ibrahimu, ni mkazi wa Kaunda. Nashukuruni sana kwa kumuua huu mnyama. Watoto wetu walienda kuoga mialoni, kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtutengenezee mazingira ambayo yatatusaidia sisi kutukinga na hawa wanyama na madhara mengine pia.
Afisa habari wa TAWA pamoja na maafisa wengine kutoka katika mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori wanatumia fursa hii kutoa elimu zaidi kwa wakazi hawa namna ya kujilinda na kujikinga na wanyama hawa wakali na waharibifu, hususani mamba na viboko.
Zipo imani ambazo tumekuwa tukiwa nazo, tunaishi nazo, si watu wa ziwani huku tunajuana, hata mimi ni mtu wa ziwani huku tunajuana. Na kwa tunaamini kwamba kuna dawa si fulani ukijipaka mamba bana hawezi kusogelea, yani utaenda sehemu yoyote hata kuna mamba hamna shida utaokoka. Si ndio mwenyekiti ya mambo hapo? Yapo eh? Kwa hiyo hiyo sio kweli jamani. Mamba huyu ni mnyama ambaye yeye kiasili anakula nyama. Akikosa akija huko, akikosa kuku, akikosa samaki huko, atakuja atatafuta kuku, atatafuta mabata. Kwa hiyo akikosa hivyo vyakula ambavyo ni vya kwake ambavyo amevizoea, mwisho wa siku ameona huko mwanadamu pale na umejiweka kwenye hatari, ni rahisi kufanyaje? Ni rahisi kushambulia.
Tunashukuru sana wanakijiji cha Kaunda hapa katika halmashauri ya Buchosa ambao kwa kweli wametupa ushirikiano mkubwa. Leo tumefanikiwa kwa pamoja kumdhibiti huyu mnyama ambaye amekuwa akileta taharuki katika kijiji hiki. Elimu ambayo tumekuwa tukiitoa kwa pamoja katika kijiji hichi imekuwa ndiyo sababu ya kuweza kufanikisha jambo hili. Mara zote tumekuwa tukiwaeleza kwamba wanapoona dalili za mnyama ambaye analeta taharuki watupatie taarifa ili tuweze kufanya kazi ya kuweza kumdhibiti mnyama huyu. Leo wamefanya na leo tumeweza kumdhibiti mnyama huyu.